Hii ngekewa ukiiweka hapa mwanaume, sasa hivi huku injini inaanza kucheza, hata kama ulikuwa hujawahi kusimamisha, lazima icheze. Naitwa Ruzubha, Ruzubha the Great. Jamani, natengeneza zile pete nilikwambia, natengeneza pete 48 kwa ajili ya kuwapa watu ambao tutaona kama watarudisha shukurani. Maana Yesu aliponya 10, halafu wakarudi moja tu, akauliza wale wengine wako wapi? Pete hizi ni pete za gharama sana. Nataka uone jinsi zinavyokuwa za gharama. Kwanza pete hizi ambazo nazotengeneza, unaweza ukatengeneza hirizi kwa ajili ya mfumo huu na unaweza ukatengeneza hata hii kwa ajili ya mfumo huu. Sasa mfumo huu ni wa gharama sana, ndio maana pete zangu huwa zinauzwa malaki, milioni, lakini natengeneza mfumo ambao utauzwa shilingi 150,000. Gharama ya nauli ni juu yako kukutumia au kuja kuichukua, kwa sababu ni chache, naamini ni siku mbili tatu zitaisha. Kwa hiyo wewe utakayechelewa, kazi kwako. Pete inakuwaga wazi nyuma, haina kitu namna hivi. Sasa tunachokitengeneza hizi pete, nataka muelewe, tunachukua kitu kinaitwa watu wengi hamuelewagi, ngekewa original hii hapa. Ngekewa original hii hapa. Acheni kuwa mnatuonyesha ngekewa kama mnyama, yani kama nguruwe poli, eti kwa sababu kajaliwa na uchafu wake na makupe, kajaliwa wadudu, mnasema ngekewa. Ngekewa mwenyewe ukubwa wake hazidi hivi. Sasa nakuonyesha haka hapa kadude kakiwa kamejaa ngekewa, haka hapa kameandikwa na bei, kanauzwa milioni 25. Ngekewa iko hapa. Sasa nakuonyesheni haraka haraka kwa sababu wanawake wakiwa kwenye siku zao hapo watatuharibia mambo. Sasa tunachukua ngekewa yenyewe kabisa OG hii hapa. Hii ngekewa ukiiweka hapa mwanaume, sasa hivi huku injini inaanza kucheza, hata kama ulikuwa hujawahi kusimamisha, lazima icheze. Hii hapo ukichukua kaweka hapa, balaa siku hiyo, kila mtu Mwajuma wale jina hii hapa. Sasa tunachukua hii ngekewa ambayo hii tu peke yake original unaweza ukauziwa hata shilingi 50,000 kwa wale wenye nayo. Acha matapeli wanauza makoti. Tunatia ndani ya hii pete, tunaweka namna hii, tunaweka hiyo ngekewa, halafu tunachukua ngozi ya ngekewa. Ngozi ya ngekewa ndio hii hapa. Sasa kunako kadogo tulikokakata tunachukua tunaweka ndani ya hii pete. Baada ya kuweka kwenye hii pete itauzwa 150,000. Mtu anayetaka namba hizi hapo. Mimi sina mambo ya porojo porojo nyingi. Oh, pete ya kisomo, pete ya nini? Ah, sijui kama ziko za namna, mimi najua hivyo. Halafu tunaweka kitu kingine kinaitwa ntutumsi. Hii ntutumsi ndio ile ambayo kwenye familia za Kisukuma unakuta familia ya watu wengi wanakula sinia moja la wali wanashiba. Inawekwa hii dawa, inatengenezwa, kuna maarifa yake. Mtu hata kama muwe 20 mtakula kama kwa Yesu. Chakula cha watu wanne mtashiba 20 na mtakibakiza. Ukiwatengea nyama unakuta mwanaume anatafuta mfupa. Vipi baba, mistake huioni? Anatafuta mfupa. Na licho likuha. Kumbe ameshachanganyiwa. Sasa tunachukua na haka kantutumsi tunakaingiza. Nataka uone misuko ambayo mimi nataka nitoe kwa watu 48. Halafu wale ambao tutaona sasa wana shukurani gani? Hawa nakumbuka tunakaweka kadogo na kenyewe humo kantutumsi. Halafu ndani kuna ngekewa na ngozi ya ngekewa. Tukishaweka tunakuja kwenye komesha ya bei. Abdusatari, mtu wa Twarika, mtu wa Murisi, watu wa Waswiswira. Hii hapa ambari. Haka kakijaa karibu milioni 20. Ambari yenyewe inauzwa kilo shilingi milioni 700. Angalia shehe anavyomimina hapa. Hutu tu nilikotuweka hapa, balaa lake ni kubwa kwa wafugaji wa viumbe, mnaelewa. Akinusa tu kiumbe hapa anakufanyia kazi muda mrefu sana. Miaka, miezi. Hasa mimi nachukua hapo. Baada ya kuchukua hapo, msuko wetu wa pete tunauwekea haya mambo. Tunauwekea haya mambo, tunauwekea haya mambo. Halafu tukishauwekea, ndio maana mtu anasema, oh, kwa nini pete unauza gharama? Kwa nini pete unauza gharama? Vinavyoingia wewe ukiambiwa vitafute, tunaweka na ijawi dawa, sio ijawi hii mnayouziwa humu kwa ya Kiarabu sio ijawi dawa. Angalia sasa msuko wa pete unavyokaa. Ndani yake kuna ngekewa, ndani yake kuna ntutumsi, ndani yake kuna ngweshi. Iko hapa ngweshi na yenyewe inaingia. Ngweshi iko hapa. Ngweshi ni kamdudu kadogo ambako huwa yani sijui kanavuta sana, Wasukuma tunajua. Kwanza tunaongeza hapa, tuongeze kangekewa kale ka kung'aa haka hapa. Watu mnakaa tu kupiga porojo. Oh, hii pete ukiipata uwe na biashara, uwe na nini, matumizi yako utakayoyafanya, na kenyewe tutaweka kidogo hapa kwenye pete yetu.
Ukiipata kazi yako wewe unakuwa unachukua mafuta ya kula, mafuta ya kula unaipaka hii pete. Ukishaipaka hii pete, ukishaipaka mafuta ya kula, unachukua udi unaifukiza. Sema nataka wateja leo wa kutoka mbali, wa kutoka wapi? Nataka mambo yangu yaende hivi, nataka mambo yangu yaende hivi. Nataka fulani anifurahikie, nataka nini? Uone maajabu ya Musa. Jamani, nawaeleza mambo ambayo ya ukweli. Hivi vitu vinatiwa viumbe, sio usione tu pete mtu amevaa kama hivi unasema ah, shehe bana kavaa tu pete kavaa tu. Angalia maajabu hii hapa nyingine, lakini angalia nyuma, mambo humo yamejazwa. Tukishaweka namna hii, tunachukua kabisa, kuna kitu chetu hiki kama gundi, tunaweka hapa ili tusiridi, tunasiridi kabisa na gundi kali, ili vitu vyote viwe salama ndani. Mtu akivaa anakuwa amevaa kombola. Angalia ilivyokaa, angalia ilivyokaa, eh? Hapo haianguki maisha yote mpaka unazeeka. Halafu tia hapa, mtoto anasema shehe, umependeza sana wewe hapa unangekewa, wewe hapa una mtutumsi, wewe hapa una ngweshi, yani cha kuvuta, wewe hapo umekaa hapa. Nani atashindana na wewe katika biashara? Nani atashindana na wewe katika maisha? Nani? Nani? Eh? Msuko huu nani mwingine anionyeshe, labda waanze kuiga kwangu. Na hapa kuna vitu vingine sijavisema, kuna dawa hizi hapa, sijazisema jina lake nini, lakini nimeweka humo. Sasa nani mwingine ashindane? Na utaona tu na wenyewe matapeli wameanza, na mimi naweka hiki, naweka hivi. Walikuwa wapi? Mimi ndo natoa nachinja kafara za mbuzi hapa, lakini sasa hivi kila mtu na mimi nachinja, na mimi nachinja, wanajua siri mambo haya. 150,000 natoa ofa kwa watu 48 tu. Baada ya hapo zimeisha hizi nazotengeneza hizi, tunarudi kwenye zile zetu za mambo ya gharama kubwa. Watu wangu mnaonitizama, nitizame roho zenu. Nani mwenye moyo wa shukurani wa kukumbuka shehe alinipa kitu? Mambo ni mazito jamani. Asanteni sana. Naitwa Ruzubha. Wasiliana mimi kwenye namba hiyo kama unataka, halafu uweze kutumiwa. Asante sana.